Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah tumsikilize Sheikh Othman Maalim na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا ند له ولا شبيه له ولا مثيل له، هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha kubwa tena kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mara nyingine tena. Tuseme alhamdulillah kwa kufika Ramadhan. Kuna wengi ambao tulikuwa nao katika Ramadhani iliyopita, lakini hatunao katika Ramadhani hii, wamekwisha kutangulia. Sisi tumefika Ramadhani nyingine ya mwaka 1440 na mwaka 2019, si kwa sababu ya bidii yetu wala si ujanja tuliokuwa nao mwingi wala uwezo tuliokuwa nao. Tumefika katika Ramadhani ya mwaka huu bihaulillahi ta'ala wa quwwatihi, kwa uwezo wa Allah na kwa mapenzi yake. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha tukiwa hai, na tumuombe tu katika kheri ambazo zinapatikana katika mwezi huu wa Ramadhani, atujalie ni miongoni mwa wenye kuzipata, kwa sababu Mtume anasema man hurima khairaha faqad hurim, mwenye kunyimwa kheri za Ramadhani akazikosa, basi huyo kwa hakika amenyimwa. Yani msiba mkubwa ni Ramadhani kuingia alafu usipate khairati na nafahati na barakati za Ramadhani. Ndio Mtume akasema katika hadith, man hurima khairaha faqad hurima, mwenye kunyimwa kheri zake akazikosa kheri za Ramadhani, huyo kwa hakika falyabki alayhi albawaki, Kama kuna wenye kumlilia basi wamlilie, wakafikwa na msiba. Na hata wale wenye kufunga ambao ni sisi pia, tusipoitumia vizuri Ramadhani huenda pia tukaondoka patupu, kwani Mtume anasema rubba saimin laysa lahu min saumihi illa aljuu wal atash, huenda mfungaji akawa hakuambulia kitu katika saumu yake isipokuwa njaa na kiu. Hivi sasa ulivyo, la qaddar Allah, asijalie Mwenyezi Mungu ikawa hiyo ni njaa tu uliokuwa nayo, si saumu, ikawa hiyo ni kiu tu uliyokuwa nayo, hukupata ujira wa saumu ile ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katangaza katika hadithul Qudsi, akasema illa saum fa innahu li wa ana ajzi bi, yale malipo yale ukayakosa. Usipochunga, hadithi hii haikuhusu. Kama kullu amali ibni adama lahu, amali zote azitendazo mwanadamu ni zake, illa saum, isipokuwa amali hii ya saumu niachieni mwenyewe. Innahu li wa ana ajzi bihi, hii ni yangu, ajuaye malipo yake ni mimi. Allah anasema mwenye kujua thamani ya malipo yake ni mimi, na mlipaji mwenyewe ni mimi. Lakini miongoni mwetu huenda tukawa miongoni mwetu tumeingia katika hadithi ya Mtume, rubba saimi laisa lahu min saumi illa aljuu wal atash. Kwa hiyo hasara ziko kwa aina nyingi sana katika hii season ya Ramadhan, lakini masuala huwa ni mengi sana inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini miongoni mwa masuala ambayo yanarindima na kushughulisha vichwa vya wingi au wengi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni hili suala linaloulizwa: hivi Mwenyezi Mungu kuna hikma gani ya kutuambia sisi tufunge? Maswali mengi huwa yanaulizwa katika mambo mengi katika ibada. Siku moja nipo haji pamoja na kundi la mahujaji wetu. Haji mmoja akauliza, mimi sijaona mantiki au logic ya kuizunguka ile Alkaaba, kuna hikma gani pale? Maana tunaambiwa ibada zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tufanye, kuna mambo yake, kuna hikma yake, kuna kwa nini Mwenyezi Mungu katuamrisha. Kimwambia Mtume, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Tunajua hikma ya zaka ni kuchukuliwa mali kutoka kwa matajiri ikaenda kwa maskini, wakatatua nayo matatizo yao, kawasaidia katika mambo yao ya uchumi, na wao angalau wakatononoka, hali za maisha zikawa hakuna ombwe kubwa au gap kubwa baina ya matajiri na maskini, hasadi zikaondoka. Tunajua vitu vingi hikma zake. Lakini nini hukumu au hikma ya kuzunguka Alkaaba? Kuna nini pale? Suala hili na masuala mengi miongoni mwa hayo yanayozunguka mfano wa hili, tunapaswa kujua kwamba sio kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichotuambia fanyeni kisha akatuambia hekima ya hicho anachotuambia tukifanye. Na sio lazima wala dharura kwamba mwanadamu awe anajua amri zote za Mwenyezi Mungu alizotuamrisha, anajua maana yake au hikma zake au faida zake au kwa nini tunafanya hivi. Sio lazima, japokuwa zipo miongoni mwa ibada ambazo tukizifanya Mwenyezi Mungu katuambia mkifanya hivi kwa sababu hii na hii na hii ndio maana mmefanya hivi, na faida yake ni hii na hii na hii na hikma yake ni zipo. Zipo ibada nyingi, Lakini si lazima kwamba kila alichotuambia Mwenyezi Mungu tukifanye tujue hikma yake, sio lazima. Maadamu Mwenyezi Mungu amesema fanyeni, ni juu yako wewe kufanya bila kuhoji kuna hikma gani hapo, unifanye hivi kwa nini? Kwa sababu ikiwa binadamu au Muislamu atajua hekima ya kila ibada anayoifanya, kila amri aliyoamrishwa na Mola wake, atajua hekima yake, kutakuwa hakuna maana ya imani yake tena. Utamu wa imani, mambo mengine unafanya wala hujui unafanya kwa nini, kwa sababu nasema tu natekeleza amri ya Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwe najua kwa nini nafanya hivi, kuna nini ndani yake, kuna hikma gani, iwe sijui. Muislamu ndo anatakiwa hivyo. Allah akisema kile, sema sami'na wa ata'na. Ya Rabbi, tumesikia tumetii. Huwa tunapiga mfano mara nyingi, mzazi wako, babako akikutuma kitu, wewe utamuuliza baba, kwani kuna maana gani ya hiki kitu hasa? Au utakwenda tu kutekeleza amri yake? Hata akikwambia mwanangu, hebu zunguka huu msikiti mara 7, huwezi kumuuliza baba, wewe utapata faida gani mimi nikizunguka? Maadamu yule ni babako amekuambia tekeleza ile amri ya kuzunguka, hebu nenda mbio pale mpaka urudi. Maadamu ndani yake hakukuambia ushirikina au uovu au maasi, itekeleze amri. Sasa kwa nini zikija amri za Mwenyezi Mungu mpaka ujue sababu na hekima ndio ufanye? Kasema zungukeni Alkaaba, zunguka Alkaaba. Sawa sawa, umejua hikma ya kuzunguka Alkaaba au hukujua hikma ya wewe, zunguka maadamu Mola ndivyo anavyotaka. Kenda Jamarat, tumepiga mawe, usiseme tunapiga hiki kiguzo kwa nini? Ndio kweli shetani anaumia huyu, kwa sababu watu wengine huleta fikra kwamba ndo shetani huyu, mpaka wakawaambia wenzao, hivi vijiwe hivi havitomuumiza, chukua mawe makubwa. Kuna mtu anaacha vile vijiwe alivyotuelekeza Mtume, kwa sababu Mtume kaokota kama kokwa ya tende hivi kijiwe chenyewe, akasema limithli haulai farmu, mfano wa hivi pigeni jamarat. Sasa mtu huenda kinyume na hiyo akaona, sasa Mtume akasema tukapige shetani, alafu akasema kijiwe kama hichi ndo ataumia nini shetani? Yeye akachukua wheelchair au jiwe akafika pale akarembea, akiwa na maana kwamba anampiga shetani. Ile nguzo sio shetani, yule ni representative, ni ramzi. Na sisi tunafanya vile kuitikia amri ile kwamba umeamrishwa nawe umeamrishika, ndani yake kuna faida. Ile kwamba fanya hivi na wewe umefanya, ndani yake kuna faida kubwa, na aliyekuamrisha ndo furaha yake, ametekeleza. Nyoa nywele, kuna hikma gani ninyoe upara? Kwani unapata faida gani mimi nikinyoa? Unajua hujui, we nyoa tu. Chinja, unajua hujui, chinja. Vaa nguo mbili, unajua hujui. Swali vipindi vitano. Amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio za kunegotiate wala kujiuliza kuna faida gani, kuna hikma gani. Lakini zipo baadhi ya hikam ni mansus, ziko baadhi ya hekima kazitaja hasa kama hizo za zaka nilizowaambia, na hata hii ya saum imetajwa hikma yake au matunda yake na faida yake na kwa nini tufunge, imetajwa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hii ni aya ya mwanzo katika aya za kutufaradhishia sisi saumu. Aya ya mwisho, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Aya ya mwisho. Aya ya mwanzo imetaja ghayatu sawm na aya ya mwisho imesisitiza ghayatu sawm. Kwa mwenye suali kwamba kwa nini tunafunga, kuna faida gani katika kufunga, kwa nini Mwenyezi Mungu ametufaradhishia kufunga? Je, raha yake ni kuona waja wake wanateseka kwa njaa? Je, yeye pale anapokuona unateseka kwa kiu ndio yeye anafurahi kwamba anakutesa? Abadan. Hii saumu faida yake inarudi kwako. Ndio maana akalitaja ghaya wal maqsud, la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu. Aya ya mwanzo la'allakum tattaqun, na aya ya mwisho la'allahum yattaqun. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Kaanza na taqwa, kamaliza na taqwa. Hili ndiyo lengo kubwa la sisi kufunga. Ndugu zangu, hakuna jambo bora analopewa mwanadamu kama kuruzukiwa ucha Mungu. Kwa sababu ukiruzukiwa ucha Mungu ndio umepewa ufunguo wa kuingia peponi. Mtume aliulizwa mambo mengi yanayowapeleka watu peponi kwa wingi, akasema taqwa Allah wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Haya mambo mawili. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu anatupa somo la saum ili kutuwezesha na kuuotesha mche wa mti unaoitwa takwa. Kwa hiyo mwenye kufunga yoyote, safari yake ndefu hii ni kuupata ucha Mungu mwisho wake. Darsa hizi unazopewa, kambi hii unayokaa kwa muda wa miaka wa miezi mmoja na siku 29, tadrib hii ambayo tumo ndani yake tumeanza leo, mwisho wake utaibuka na cheti, wewe umekuwa mcha Mungu, kwa sababu mambo mengi ambayo unayafanya ndani ya huu mwezi wa Ramadhani yote yanakupelekea wewe kuwa fundi na hodari katika fani ya takwa. Sasa ilele vizuri ili makusudio na lengo lipatikane. Funga vizuri, kwa sababu wanachuoni wa fiqh wametuambia maana ya kufunga, al-imsaku ni kujizuia, an shahwatai albatni walfarji, na matamanio ya utupu na matamanio ya tumbo, fi juz'iyati min an-nahar, katika sehemu ya mchana.
Ta'atan lillah mukhalafatan lilhawa, kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kukaa mbali na matamanio. Maa nia, ukiwa na nia ukitarajia thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbali na hivyo utakuwa wewe umekaa na njaa, mbali na hivyo utakuwa unatafuta kukonda, lakini huko katika ibada. Kwa hiyo ni muhimu sana watu katika hizi Ramadhani zao wazichunge chunge, wapate ghayatu saum ambayo ni taqwa Allah. Mtizameni khalifa wa tano Umar ibn Abdul Aziz, ambaye baada ya Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman bin Nurayn na Ali radhiyallahu ta'ala anhum, hapa kuna gap kubwa mwisho mwisho wa karne ya mwanzo, karne ya Mtume hii ndio alikuja kiongozi huyu kunako miaka ya 90 huko. Kazi aliyoifanya iliwafanya wanachuoni na Waislamu na viongozi wakamtoa kule alikokuwa wakamweka pamoja na kina Abu Bakr as-Siddiq na Umar na Uthman na Ali, akaitwa al-Khalifatul Khamis, khalifa wa tano, kwa kazi kubwa aliyoifanya. Bwana huyu mke wake Fatima bintu Abdul Malik ibn Marwan, mkewe Umar ibn Abdul Aziz, anasema jamani, msione Umar ibn Abdul Aziz kakupiteni kwa wingi wa ibada. Ma faqakum bikathiri salatin wala kathiri siyam, huyu hajakushindeni kwa wingi wa sala wala wingi wa saum, yani hakuna wingi wa ibada uliomtofautisha kati yenu nyinyi na yeye. Innama kana akhwafakum lillah, jambo kubwa alilokushindeni nalo Umar ibn Abdul Aziz, yeye ni mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi. Angalia hapa, unaona tofauti sasa na mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu. Unaweza ukaona elimu nyingi, unaweza ukaona mali nyingi, unaweza ukaona akili nyingi, unaweza ukawa unafanya ibada sana, unaweza ukawa unafunga sana, unaweza ukawa unasoma Qur'ani sana, unatoa sadaka sana, unafanya ibada sana, na mpaka watu wamekujua kwa ibada zako, lakini humuogopi Mola wako, humuogopi Allah. Ni wangapi wanafanya ibada kimazoea? Ni wangapi tunafanya ibada zetu kwa kuwa tu tunaogopa watu mwezi mzima wa Ramadhani bwana hatuende msikitini, wacha na sisi twende. Ramadhani bwana, watu wote wamefunga, mimi ndio nakula tu, wacha na mimi nifunge. Sio kwa sababu Mola wako anasema kutiba alaikumus siyam. Inawezekana ukawa una Qur'ani umeihifadhi, lakini ndio chombo cha kudamirisha watu, ndio chombo cha kuitafutia dunia, ndio chombo cha wewe kutafuta laana ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu humwogopi Mwenyezi Mungu, humwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile takwa haipo. Kwa hiyo naambia Umar hakukushindeni nyinyi kwa wingi wa ibada, lakini Umar kakushindeni liannahu akhwafakum lillah, sababu anamuogopa Allah kuliko yoyote miongoni mwenu. Ukimwogopa Allah, matunda ya kumwogopa kwako Allah, isome historia ya Umar ibn Abdul Aziz, kwa sababu alikuwa anamuogopa Mungu, alikabidhiwa dola ya Kiislamu, akaeliminate kitu kinachoitwa ufukara, kiasi kwamba katika dola yake hakupatikana maskini hata mmoja katika zama zake na wakati wake. Lakini tizama, siku anakabidhiwa madaraka, kafa kiongozi anaitwa Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan, ambaye ni shemegi wa Umar ibn Abdul Aziz. Dada yake ni Fatima bintu Abdul Malik ibn Marwan, ambaye ndiyo mke wa Umar anayetupa takrir na ripoti hii. Siku ya kukabidhiwa madaraka, yeye mwenyewe alikuwa hana habari, kwa sababu kwamba sio katika wale wenye kwenda mbio wapate cheo. Yeye hana habari kabisa kwamba kunaendelea nini.
Katokezea mwanachuoni mmoja Raja ibn Haywa, kamwambia Abdul Malik kwa Suleiman kwamba wewe unakufa, lakini kama unataka watu wawe katika kheri, mtawalishe awe kiongozi wa umma Umar ibn Abdul Aziz. Kama unataka umma ubakie katika hali njema, khilafa iende kwa huyo mtu baada ya kifo chake. Ndo akaandika wasia kwamba mimi nitakapokufa, mbaini, yani toeni kiapo cha utii kwa Umar ibn Abdul Aziz. Na kweli Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan baada ya kufa, jopo askari wake wale viongozi wengine wote wakaondoka, wanamtafuta nani? Umar ibn Abdul Aziz. Wanamsomea barua, bwana, kuanzia leo khalifa wa Islam Amirul Mu'minin ni wewe. Ndivyo ilivyoandikwa. Kwa hiyo twende ile maukib, ule msafara ule ving'ora, yani insaha tabir kwa lugha tunayoifahamu leo, tayari wanakusubiri pale wakupeleke katika daru riasa. Daru riasa yani ikulu, pelekwe katika jumba lako. Farasi wale wamepambwa, wanyama wale, wakasema no, abiduha anni, niondosheni. Aina baghlati, kipando changu kile cha kawaida kiko wapi? Akamwambia hichi hapa. Sema hichi kinanitosha, twendeni. Wapi unakwenda? Sema twendeni msikitini. Si khalifa akichaguliwa kwanza anatoa khutba yake ile ya mwanzo, achore roadmap ya namna atakavyowaongoza watu. Sasa twendeni. Watu wakaondoka mpaka msikitini. Akapanda mimbar akasema, jamani, nimechaguliwa kuwa kiongozi wenu, lakini kuchaguliwa kwangu nimechaguliwa bila kushauriwa, alafu nimechaguliwa bila nyinyi kushauriwa. Imeandikwa, hamjashauriwa nyinyi wala mimi sijashauriwa. Kwa hiyo natangaza mbele yenu rasmi kwamba nimejiuzulu uongozi huu niliopewa. Angalieni wenyewe mtakayemchagua, mnayemtaka katika viongozi wa Kiislamu mchagueni. Hiyo ndio khutba yake ya mwanzo. Yaani anajiuzulu siku ile ile ya kupewa kazi. Watu pale pale wakamkata kauli, wakamwambia la, iyyaka nakhtar, tunakuchagua wewe. Iyyaka nakhtar, hatutaki isipokuwa wewe. Kama unasema tumchague tunayemtaka, si tunakutaka wewe. Hana njia tena, watu ndio wanamchagua yeye. Baadaye akatoa sasa speech ya kwamba yeye amekubali kuchukuliwa baya, kwa sababu watu ndio wameshamvoti yeye na kumbai yeye. Amemaliza hotuba yake ile, akashuka, anamwambia askari wake wale walio mbele yake, twende sasa, tunakupeleka wapi? Sema tunakupeleka katika jumba lako la ikulu. Akasema no, nipeleke nyumbani kwangu. Sema kwa nini na wewe ndo khalifa sasa? Anasema kule kuna watoto wa Suleiman ibn Abdul Malik, khalifa aliyepita, kuna watu wake. Leo tu nianze tu watolewe katika nyumba, waacheni, mimi nyumba yangu inatosha, nikawatoe watoto wapo mayatima, wako wajane, achaneni nao. Kapelekwa mpaka nyumbani kwake, akaingia nyumbani kwake, akajifungia sehemu. Mke wake anasema akawa analia siku ya furaha kwetu sisi, analia kwamba ametwikwa mzigo mkubwa sana. Lakini angalia kazi aliyoifanya miaka miwili tu, ilikuwa ikitangazwa, jamani, aliyokuwa maskini aje achukue zaka, hakuna maskini. Miaka miwili tu, kwa sababu utawala wake miezi 30, miaka miwili na siku kadhaa. Jamani, yule ambaye ni abiru sabil kakatikiwa, hana hela, aje achukue. Mwenye deni aje alipiwe. Kijana anataka kuoa aje achukue mahari yake na fani na vyombo vyake vya nyumba, kila kitu. Amemaliza kitu kinachoitwa ufukara.
Kipi kilichomfanya akawa vile? Ucha Mungu, ndugu zangu, ucha Mungu. Sasa huo ucha Mungu huo, hii saumu ambayo tunaifunga ndiyo inatusukuma sukuma kutupeleka katika hilo jambo linaloitwa nini? Taqwa Allah, la'allakum tattaqun. Mambo mengi ambayo tunayafanya ndani ya saumu hii ndiyo darasa, activities na shatat zinazo kupa natija wewe ukawa mcha Mungu baadaye. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, asiyeacha maneno ya upuzi, ya uongo, ya kuzulia watu, ya kufitinisha, ya usabasi na uheke, asiyeacha hivi vitu, hakuna haja ya kuacha chakula chake wala kinywaji chake. Funga ni kitu kingine, funga na saumu ni jambo lingine. Kama mtu haachi kusema uongo ndani ya funga, hatupata faida. Ndio maana sisi tunafunga kila uchao. Leo tuna Ramadhani labda ya 40, wengine ya 50, ucha Mungu hatujaupata. Wakati saumu moja tu inamtosha kumpeleka mtu katika kilele cha ucha Mungu kama itafungwa namna inavyotakiwa. Kwa nini tunafunga mwaka baada ya mwaka, karne, Ramadhan baada ya Ramadhan, lakini bado hatujaupata ucha Mungu? Kwa sababu hatufungi inavyotakiwa. Kuna vitu vinatufanya tunapunjwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa hivyo vitu tutavisoma katika hizi hadithi mbili za Bwana Mtume. Hadithi ya kwanza anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lisaimi da'watun la turad, mwenye kufunga anayo dua special kwa Mwenyezi Mungu kwamba hiyo dua yake hairudi, dua isiyoregeshwa. Hakuna thamani ya maombi kama yale maombi ambayo ukiyapeleka yanapata jibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingi kazungumza, akasema watu watatu dua zao hazirudishwi. So, imamun adil, da'watul mazlum yarfa'uha Allah fawqa al-ghamam wa yaftah abwab as-samai lah wa yaqulu lilmazlum la ansurannaka walau ba'da hin wa bi'izzati wa jalali. Na dua ya tatu, du'a as-saimi hatta yuftir, dua ya mfungaji mpaka atakapofutari. Sasa hivi wewe kama hujijui hapo ulipo, una nafasi ya kuomba dua wakati wowote na hiyo dua hairudi. Sasa miongoni mwa mambo tunayopunjwa, tunayopata hasara ni kwamba hizi nafasi hatuzitumii itakiwavyo. Niulize swali, kutokea kumekucha mpaka sasa hivi, ni nani aliyerealize kwamba ana nafasi ya dua ambayo hairudi akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wengi utakuta tumeghafilika, tumemaliza kusali, hata usubiri zile tasbihi na tahlil na takbir, huyo unachomoka. Wewe una dua ambayo hairudi. Je, umemwomba nini Allah? Umemaliza alfajiri hivyo hivyo, umemaliza dhuhuri hivyo hivyo, umemaliza alasiri hivyo hivyo, na sasa hivi uko darasani unakumbushwa, na bado utaacha kumwomba Mungu unachokitaka. Utasali magharibi, na hapo magharibi ndio usiseme kabisa, dua zinasauliwa pale, unakumbuka kaimati na kopo la maji na kopo na kikombe cha uji. Ile dua ambayo hairudishwi unasahau kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika hasara kubwa tunazozipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dua yako hairudi, matatizo yako uliokuwa nayo, matarajio yako uliokuwa nayo, ambitions zako ulizokuwa nazo, Ramadhani zimefika katika kikomo au zimepata jibu lake kwa dua, kwa dua. Anasema mmoja katika watu wa hikma, Ukiwa na majekejeke na huzuni na ghamu na hamu, usiambie majekejeke yako na shida zako ukamwambia Mwenyezi Mungu ni ukubwa ulioje wa majekejeke yangu na mahuzuni yangu na ghamu zangu, bali yaambie majekejeke yako na huzuni zako na ghamu zako, yaambie Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko huzuni nyie wala majekejeke wala huzuni. Mungu ni mkubwa kuliko hizo shida zako, na amekuamrisha uombe, omba. Unaumwa, una mtoto anaumwa, hali ngumu ya maisha, una matatizo, unataka mambo, kuna kila aina ya mtu ana dua nyingi, muombe Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki cha Ramadhani. Lisaimi da'watun la turad, mfungaji anayo dua isiyorudishwa kwa Allah. Lakini pia katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas, anasema kana rasulullahi ajwada nnas wa kana ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadan, fi Ramadan, wa kana yatihi Jibril wa yudarrisuhu alqur'ana fi kulli layla. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hina yalqahu Jibril ajwadu min rihil mursala. Abdullah ibn Abbas anasema Mtume alikuwa mkarimu wa watu, alikuwa mbora wa watu wa vitendo. Ajwad yani kana yu'ti, sakhiyun yu'ti ma yanbaghi liman yanbaghi. Maana ya aljawad ni mtoaji sana, mkarimu sana, hutoa kinachofaa kumpa afaaye. Hii ni tabia ya Mtume, kana ajwada nnas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Alikuwa mkarimu wa watu, lakini ukarimu ukizidi katika mwezi wa Ramadhan. Kisha ndani ya hii Ramadhani, Abdullah bin Abbas katika hii hadithi anasema kana yatihi Jibrilu fayudarrisuhu alquran. Jibrili alikuwa akimsomesha katika huu mwezi wa Ramadhani, kumsomesha Mtume Qurani. Kila mwezi wa Ramadhani Jibrili anakuja anamdarisisha. Mudarasa ni ile na kusomesha na we unasoma kile nilichokusomesha, ndio maana yake. Kwa hiyo Jibrili alikuwa akisoma afu Mtume anarudia kile alichosomeshwa na Jibrili. Mtume alifunga Ramadhani 9 katika umri wake, katika maisha yake yote. Kwa hizo Ramadhani 9 zote Jibrili alikuwa akija akimsomesha kila usiku. Ilipokuwa ile Ramadhani ya mwisho ya Mtume, Jibrili alikuwa anakuja mara mbili. Na pale alijua Mtume kwamba huyu Ramadhani zote alikuwa kila usiku anakuja, lakini Ramadhani hii amekuja mara mbili, kuna jambo. Ndo Mtume anaaga, anaondoka akimsomesha Qur'an. Hadithi hii ina mambo mawili muhimu sana ambayo tunapunjwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo mawili yenyewe, moja ni kwamba tunatakiwa kusoma Qur'ani kwa wingi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo imeanza, niambie una juzu ngapi mpaka sasa hivi? Una kara ngapi umezisoma? Wengine hata hatujafikiria kukamata msahafu. Qur'ani imeshuka katika mwezi huu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, shahru alquran. Na Qur'ani na saumu zitamuombea mtu siku ya Kiyama. Ya Rabbi, nilimnyima huyu muda wote akaacha shughuli zake ananishughulikia mimi. Huu ni mwezi wa Qur'an. Kana yatihi Jibril wa yudarrisuhu wa dhalika fi kulli laila, kila usiku kila usiku kila usiku anasomeshwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an. Wema waliotangulia walikuwa wakiyajua hayo. Mtu ana khitma zaidi ya 60 ndani ya mwezi mmoja, yani anamaliza Qur'ani kila siku mara mbili. Ramadhani ikisha ana khitma 60. Wapo watu walikuwa wakifanya mara mbili, anaimaliza Qur'an kila siku. Wewe mwenzangu, kama huwezi, angalau kila siku juzu moja. Ikimalizika Qur'an na wewe umemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana tunasoma salatu tarawih, vijana wanatuswalisha hapa juzu juzu kila siku, ile pia tunapata fadhila. Ikimalizika Qur'an tumemaliza na sisi mwezi wa tarawih, tumemaliza mwezi wa Ramadhani. Mtume alikuwa anasoma hivi.
Kuna watu wanapata khitma tatu kwa siku. Sisi tukielezea hivi visa tunaona kama dramas, mambo ambayo hayawezekani. Basi hawa watu walikuwa ni watu aina gani? Siku moja hapa tulizungumza historia ya Imam Abi Hanifa, tukamwambia miaka 40 Imam Abi Hanifa anasali alfajiri kwa udhu wa Isha. Jamaa wakasema du, katoka sauti pale du, unbelievable, vitu haviingia akilini kabisa, lakini ni mambo ya ukweli. Ukishakuwa wewe umejitupa katika kutafuta ucha Mungu, tasna'ul ajaib, kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo wewe unaona yanafanyika, watu wanashangaa, watu wanashangaa. Ramadhani hii iwe ni mwanzo wa wewe kuwa nuktatu tahawulin wa taghayyur, ubadilike, ikubadilishe Ramadhani. Ndio maana tunakaa ndani ya Ramadhani siku 30, tunaacha wengi wetu maasia. Basi ikisha Ramadhani tusirudi tena tulikotoka. Tumeacha ada mbaya nyingi katika mwezi wa Ramadhani, inatosha, tusirudi tena ikisha Ramadhani. Miongoni mwa mambo pia ya hasara ambayo tunayapata ni kuzembea tukaacha kuswali sala ya tarawih. Wallahi alazim, utakuta vijana Ramadhani usiku anajizururia tu, anatafuta safari hata kama hana dharura. Watu wanasimamisha sala ya tarawih, yeye anapita kama hayumo miongoni mwa Waislamu, wakati sala hii haiswaliwi isipokuwa Ramadhani. Hutoipata tena hii sala ikishaondoka Ramadhani ndo basi, mpaka Ramadhani ijayo kama utakuwa hai. Sasa imefika wakati sali. Nini ujira wake? Mtume anasema man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusali sala ya qiyam, sala ya tarawih kwa kutaraji thawabu kwa Allah na kuwa na imani, anasamehewa madhambi yake yaliyopita. Sasa huna dhambi ndugu yangu, wewe unazembea, unaachia tu msimu wa kheri huu unakupita. Haya ni katika makosa ambayo tunayafanya. Na pia tukija kuswali tarawih, unaona tunamwacha imamu mkono, wengi wetu tunakatika pande, wakati kuna fadhila ukisali pamoja na imamu ukaendelea mpaka imamu akamaliza, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, wayansarifa al-imam, imamu akaondoka na wewe ukaondoka, ndani yake kuna ujira mkubwa. Kataba Allahu laka qiyama laila, unaandikiwa umesimama usiku. Nako kuna faida zinatupita pale. Unamwachia imamu, wewe huyo unaenda zako, swali pamoja naye mpaka amalize. Utapata wapi tena wewe fadhila za kusali na imamu? Miongoni vile vile hasara kubwa ambazo tunazipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutokula daku. Kuna watu wanasema, ah, bwana mimi hodari kweli kweli. Kwa nini? Nasema mimi nikishakula futari tu basi, sina haja ya daku wala nini, mpaka futari kesho huu tena. Yani anasema yeye strong, anaweza kukaa kula daku. Sio maana kwamba tusiwe na njaa. Tumesema tasaharu ibadallah fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku waja wa Mwenyezi Mungu, hakika katika daku kuna baraka. Baraka, kitafute hichi kitu kinachoitwa baraka. Kwani ulisikia daku mpaka tumbo livimbe? Unaweza ukanyanyuka ukapiga glasi yako ya maziwa na tende zako tatu, umekula daku. Unaweza ukanyanyuka ukanywa glasi yako ya maji, umekula daku. Bora tu ule daku, haina lazima kupikwe, kukandwe nyunga, kuletwe nini, hapana. Amka ule daku upate ile baraka aliyoitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni katika mambo ambayo tunayaachia achia yanapita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia katika mambo ambayo tunayaachia sana ni kutojishughulisha na roho za imani na ukarimu unaotakiwa kama alosifiwa nao Mtume. Wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yalqahu Jibril ajwadu min arrih, anasema Mtume alipokuwa akikutana na Jibril kumsomesha, Mtume anakuwaje? Ajwad, anakuwa mkarimu zaidi, ule ukarimu unazidi kuliko upepo unaokwenda.
Ni mwepesi wa kuwasaidia watu. Mmoja anasema ma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an shay'in au shay'an faqala la qat. Anasema haijapata kutokea mtume anaombwa kitu anasema no. Yani watu waliokuwa wanamjua mtume wakati huo wanaenda na shida fulani ya Rasulullah, anasema hakuna mtu amerudishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio yule mshairi kasema, ma qala la qattu illa fi tashahudihi walaula tashahudu kanat la ahu naamu. Hajawahipo kusema no hata siku moja isipokuwa katika tahiyati. Katika tahiyati ndio husema no, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasul. Ile la huwa katika tahiyatu tu, walaula tashahud, na kama sio tahiyatu kanat la ahu naamu, hata hiyo la yake ingekuwa naamu. Kwa ukarimu, kuna watu wakarimu mpaka mmoja anasema kumsifu mmoja katika wakarimu waliopita, anasema tarahu hina taatihi mutahallilan kaannaka tu'tihi ma anta sailuhu. Anasema unapomwendea mtu kumwomba utamwona yeye mutahallilan, uso wake wa mshasha na furaha. Wewe ulionapi mtu anaenda kuombwa alafu uso wa bashasha? Mara hiyo ukienda kumwomba mtu kuja, anakuja rungu hilo, rungu hilo. Kwa sababu mtu ukija ukimwomba uso utabadilika, hususan kama anakujua kama wewe ni muombaji. Sema, lakini huyo anasema tarahu, utamuona idha ma kunta ta'tihi mutahallilan, uso unaanza kumemetuka na bashasha, kaannaka tu'tihi ma anta sailuhu, utadhani wewe ndio unaenda kumpa kile unachokwenda kumuomba. Umefahamu kitu hapo? Yaani wewe unayekwenda kumuomba yale mazingira, utadhani wewe ndo unampelekea kitu kwa ile furaha aliyoionyesha. Sasa alhamdulillah, anakuja kuniomba huyu. Nani miongoni mwetu anakuwa hivyo? Najua wewe mmoja unanijibu katika roho yako, sema ebo, mtu anakuja kuniomba alafu mimi nifurahi. Lakini hizi ni khuluq zinatengezwa na Ramadhan, ni khuluq zinatengezwa, inapata kupatikana ile tabia ya al-ithar. Anasema Hudhaifatul Adawi, mmoja katika wema waliotangulia, anasema nilipofika katika vita vya Yarmouk, vita vya Yarmouk, bahathtu wa kuntu abhathu an ibni akhin au ibni ammi li, nilikuwa namtafuta binamu yangu, kawa na kidumu cha maji namtafuta binamu yangu. Fawajadtuhu baina alqatla, nikampata binamu yangu kaanguka katikati ya watu waliodondoka katika vita, watu wameshakufa, yeye yuko pale. Wabihi ramaqun, lakini yeye bado hajafa, yuko ile katika hali ya kukata roho. Fa ashara, anasema fa ashartu ilayhi, nikampa ishara binamu yangu, yani hal usqika, unataka maji nikupe? Fa ashara ilayya an na'am, yeye akanipa ishara kwamba ndio, letee maji. Yani mtu hawezi hata kusema, akanipa ishara. Anasema nikaenda na dumu langu la maji nataka kumnywesha, pembeni akasikia mtu anasema ah, yani anataka maji. Binamu yangu akanambia idhhab wasqihi, intaliq ilayhi wasqihi. Hakunywa tena yeye maji, asema nenda kwake huyo anaitisha maji, kamnyweshe yeye, huenda ikawa kiu yake yeye ni kubwa kuliko yangu. Anasema fantalaqtu ilayhi fa idha bihisham ibn al-As, huyu mnyweshaji maji. Anasema nikaondoka nikamfuata huyo mtu, nikamuona ni bwana mmoja anaitwa Hisham ibn al-As, nikataka kumnywesha. Wakati namnywesha na yeye akamsikia mtu mwingine anasema ah, na yeye akanambia no, usinipe.
Idhhab wasqihi la'allahu a'tash minni, nenda kampe huyo maji, pengine kiu yake ni kubwa kuliko yangu, mimi usinipe. Nasema nikaondoka nalo dumu langu nikaenda kumpa huyo bwana, lakini kwa bahati mbaya nikienda nikifika, kabla sijampa maji kisha kufa yule mtu alioitisha maji. Nikaona nirudi nayo maji kwa Hisham ibn al-As. Nasema nikirudi naye kwa Hisham, Hisham kisha kufa. Nikaona nirudi nayo kwa binamu yangu, nikarudi kwa binamu yangu, nikifika kisha kufa. Hakuna hata mmoja kati yao aliyeonja maji, wote waliprefer kumpa mwenzake kuliko kujinywea yeye. Hii ndio katika karam na jud inaitwa al-ithar, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hizi ndio tabia za watu wakiupata ucha Mungu. Saad ibn Rabi anamwambia Abdurrahman ibn al-Auf, mimi nina mashamba mawili, chagua moja unalolipenda litakuwa lako. Mimi nina wake wawili, chagua mmoja umpendaye, nitampa talaka, ikimalizika eda muoe wewe. Mimi nina mali nyingi, nitazigawa nusu nusu nikupe wewe, nusu nichukue mimi. Na anayeambiwa hivyo unasema barakallahu laka fi malika wa fi ahlika walakinani tajirun dullani ala suq. Mungu akubarikie katika mali yako na wake zako, mimi ni mfanya biashara, nionyeshe markiti iko wapi. Wameupata ucha Mungu. Ucha Mungu ukipatikana unafanya maajabu. Tumalizie na hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad ambayo wafungaji wengi tukiwa na sisi miongoni mwao tunapata hasara na saumu zetu juu. Mtume SAW salam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud aliyoisimulia Imamu Ahmad na Tirmidhi anasema istahyu min Allahi haqqal haya, muoneni haya Mwenyezi Mungu uhakika wa kumuonea haya. Qalu, wakasema masahaba, inna nastahyi walhamdulillah, Rasulullah, tunamuonea sana haya Mwenyezi Mungu na tunashukuru juu ya hilo. Mtume akasema laisa dhak, sio hivyo mnavyofikiria nyinyi kumuonea haya Allah, walakin man istahya min Allahi haqqal haya, lakini mwenye kumuonea Mwenyezi Mungu haya ukweli kabisa wa kuona haya, hafidha rasa wama waa, atakihifadhi kichwa chake na kilichokusanywa na kichwa, wa hafidha albatna wama hawa, na atalihifadhi tumbo lake na vilivyohifadhiwa na tumbo hilo, wa dhakara almauta walbila, na atakikumbuka kifo na kuoza katika kaburi. Waman arada zinata waman arada alakhirata taraka zinata alhayati dunya, na mwenye kuitaka akhira, yani kutaka pepo, ataacha mapambo ya dunia. Hadithi hii inatufundisha nini? Hadithi hii Mtume anatuambia tumuonee haya Mwenyezi Mungu, na kama kuna wakati umepaswa mtu wa kumuonea haya zaidi Mwenyezi Mungu, basi ni wakati huu wa Ramadhani. Huu wakati wa Ramadhani unatakiwa ile haya izidi, kwa sababu ndugu zangu, haya ndiyo dini. Mtume anasema alhayau minal iman, katika hadithi nyingine alhayau shu'batun minal iman, katika hadithi nyingine alhayau la yati illa bikhair, haya haiji isipokuwa kuna kheri. Alhayau khairun kullu, kheri zote zinapatikana katika haya. Abu Musa al-Ash'ari anasema nilikuwa nikiingia katika nyumba, lakini nyumba yenyewe ndani kuna kiza, naingia mirhadhi kwa ajili ya kuja kutaka kukoga janaba chooni. Ndani ya nyumba mna kiza, na koga janaba chooni, basi najificha, nainamisha uti wangu wa mgongo kwa kumwonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani anajistiri, anamuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe na mimi hatuoneani haya sisi, tumuonea haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema muoneeni haya Mwenyezi Mungu. Masahaba akasema tunaona haya ya Rasulullah, haya tunazo. Akasema sio hivyo, lakini mwenye kuona haya Ukweli wa kuona haya, atakihifadhi hiki kichwa na kilichofungamana na kichwa, yani ahifadhi macho, ahifadhi ulimi, ahifadhi masikio, ahifadhi pua, ahifadhi kichwa chote hiki na akili yake, asikishughulishe katika yanayomghadhibisha Mwenyezi Mungu, na hususan ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Angalia sasa ulivyokaa hapa, umetulia, umekihifadhi kichwa. Lau ungekuwa katika maskani sasa hivi, zile maskani ambazo tayari zimefungua makeram yale ya kucheza michezo ile, kuibembeleza saum kama wanavyosema, na pale ikawa wanapita wapita njia, na wapita njia ni wengi, na macho hayana pazia, na masikio nayo hayana pazia vile vile. Pale pale wanakuja watu aina mbalimbali, wanakuingiza katika namima na ghiba na kusengenya na pengine ushahidi wa uongo. Mambo mangapi unayapata pale pale? Unakuwa hujahifadhi kichwa na kilichokusanywa na kichwa, wala hujamuonea haya Mwenyezi Mungu. Bwana, mtu fulani bwana leo amekusema sana katika baraza zetu hizo, kuchukuliwa maneno ya huku ukaletewa na wewe, nawe utatoa na ya kwako. Kasema nini? Ah, wewe mjui fulani. Masengenyo yanaanza, na uko katika swaumu. Ikipita saumu yako siku moja hujamsengenya mtu, wewe minal faizi. Hujatizama la haramu, minal faizi. Hujasikia mambo machafu mabaya, minal faizi. Umekihifadhi kichwa na yaliyokusanywa na kichwa. Ni habari ngapi unaletewa zisizokuwa za kweli, zisizokuwa za mmoja. Kuna watu, jamaa mmoja katika watu wema kaja bwana anamwambia, inna fulanan qad ightabak, fulani kakusema sana, kakusengenya sana. Sikiliza jibu lake, kamjibu nini aliyemletea udaku ule? Kamwambia, alam yajid shaytanun rasulan ghairak, na maana shetani hajapata mjumbe wa kumtuma isipokuwa wewe. Ibilisi hajapata mjumbe isipokuwa wewe, na wewe umekubali kuwa mjumbe wa Ibilisi. Wapo watu aina hii, kazi yao wao kuwapelekea watu mambo. Ah, fulani bwana leo umesikia habari zake, umesikia kakwambia hivi, kasema hivi, kasema wewe hivi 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 hivi. Tayari wewe ni mjumbe wa shetani, umempelekea yule mtu habari, tena ni mkuki, pengine ule mkuki ambao umechomoka huko, wewe umeuchukua umeenda kuukita katika moyo wake. Basi katika mwezi huu wa Ramadhani haya mambo mengi yanatokea. Tuache vijana vikao vya upuzi, tukae katika vikao vya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuache vijana majalisi yasiyokuwa na tija, tufanye mambo ya kheri. Huu ni mwezi wetu. Pengine Ramadhani wetu ya mwisho, hatuwezi jua. Tulikuwa nao wazee wetu, hatunao leo hapa. Tulikuwa nao, hatunao. Hawakujua wao kama ni Ramadhani yao ya mwisho, hatunao kwa njia moja au nyingine. Na sisi usione kwamba ni vijana ukafikiria kuna Ramadhani 40 mbele, huenda ikawa ya mwisho. Itumie vizuri, na kuitumia kwako vizuri, kihifadhi kichwa na yaliyokusanywa. Macho yasitizame mabaya, ulimi huu, masikio haya, kwa sababu umefunga. Ndio maana Mtume anasema in imru'un qatalahu au sabba falyaqul inni saimun inni saimun inni saimun. Na hifadhi tumbo, usile cha haramu, usiende ukafanya mambo ya ajabu ajabu. Na tumbo, chini ya tumbo kuna vitu vingine pia vinatakiwa kuhifadhiwa. Utupu wako huo, usiseme Ramadhani mchana tu, usiku mambo kama kawaida. Haya yote unatakiwa umuonee haya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wenye kufunga saumu zao zikakubaliwa. Leo tumefungua darsa yetu, na kawaida yetu mara nyingi huwa tunafungua darsa zetu hizi kwa baadhi ya ayat na nasaha kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inshallah kesho darsa yetu itaendelea na tutaangalia katika darsa zetu zinazoendelea tuingie katika bahari ipi ili tupate faida ndani ya Ramadhani mubarak. Na pia tunao mashehe mbalimbali ambao Nao pia watakuwa wanakuja kwa ajili ya kutupa faida mbalimbali ili zilelewe nyoyo zetu katika chuo hiki ambacho tunatarajia insha Allah itakuwa Ramadhani iliyofaulu sana kwetu sisi katika mwaka huu insha Allah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr السلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتاهم يا رب العالمين. اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق فلا يهدي لأحسنها إلا أنت. اللهم جنبنا سيء الأخلاق يا رب العالمين. اللهم رب لنا أولادنا كما ربيتنا. اللهم ارحم والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله. الحمد لله. أهلا وسهلا.
Naam Sheikh, ya hala. Sheikh si anatumia maiki yake au sio? Amin, amin ya rabbil alamin. Mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ulipo, alhamdulillah, ndivyo ambavyo tunavyotamatisha kwa siku ya leo katika darsa ambayo imezungumzia fadhila za Ramadhan. Sheikh, mbele yetu tunaye Sheikh Othman Maalim, ataongezea kwa yale ambayo aliyozungumzia katika darsa leo. Sheikh, assalamu alaykum warahmatullah.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, leo tumeanza darsa ya siku ya kwanza kuhusiana na fadhila za Ramadhan. Unaongezea nini Sheikh?
Kwa kweli fadhila ni nyingi, na miongoni mwa hayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka peponi kuna mlango mahsus. Anasema inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyan la yadkhulu minhu illa as-saimun yuqalu ayna as-saimun ayna as-saimun fayadkhuluna minhu fa idha dakhalu ughliq la yadkhulu minhu illa as-saimun. Yani peponi kuna mlango jina lake unaitwa Rayyan. Mlango huo haingii yoyote kupitia huo mlango isipokuwa wafungaji, na watakapoingia wao mlango huo unafungwa, hakuna mwingine yoyote anaingia isipokuwa wafungaji. Hii yote ni kuonyesha ubora na ukubwa na utukufu wa ibada hii ya saumu ambayo tumeianza. Kwa hiyo tuilee vizuri ili na sisi tukawe miongoni mwa hao wenye kuingia katika milango.
Wasana, amini ya Rabbi. Umezungumza kosa kubwa hapa la kusengenya na mpaka ukadiriki kusema nani na nani ambaye aliyekuwa hajasengenya, atakayekuwa hajasengenya amefuzu. Vipi hili?
Kusengenya ni moja katika mambo yenye kuharibu. Hatusemi inavunja saumu, lakini inatia dosari saumu, kwa sababu sio kula wala kunywa wala sio matamanio, ni madhambi ambayo yanatia dosari katika funga yako. Pengine katika funga ulikuwa upate 100%, upate 100 juu ya 100, lakini kwa sababu ya kusengenya na mambo mengine hayo tuliyoyataja, ukaja ukapata 15 kwa 100 kwa sababu ya kuwasengenya watu, na madhambi yako pale pale. Japokuwa hapo baadhi ya ulama waliosema kwamba inavunja hasa saumu ya mtu kusengenya, inaharibu kabisa, inakuwa huna kitu unapomsengenya mtu. Na kusengenya maana yake ni nini? Ni kumtaja ndugu yake mtu Kwa mambo ambayo mwenyewe akiwa yuko pale ataumia au atakasirika. Yani Mtume alipoelezea kuhusu kusengenya akasema dhikruka akhaka bima yakrahu, yani ni huko pembeni ukawa unamsema mtu yeye mwenyewe hayupo, mambo yale ambayo akisikia ataghadhibika, hata kama ni ukweli. Mfano fulani mlevi, fulani hivi, ukawa unamzungumza wakati yeye mwenyewe hayupo, hata kama kweli ile jambo analofanya umemsengenya, kama sio kweli basi umemzulia. Kwa hiyo mambo hayo yasiwepo katika mwezi wa Ramadhani, kuchunga zile saumu zetu.
Kwa kumalizia chochote?
Kumalizia, inshallah tunaendelea na msimu huu wa kheri, na nyinyi watu wa KTV, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishie, na wale sponsor wetu wote ambao wako nyuma yetu, Mwenyezi Mungu awafungulie mambo yao, kwa sababu lengo lao ni kutaka haya mambo yafike mbali, watu wapate dawa, watu waelimike, na Mwenyezi Mungu inshallah atawapa na wao fungu lao, na tunawaomba wazidi kufanya kheri wala wasizibweteke, kwa sababu huu ndo wakati wa kufanya kheri.
Amin ya Rab. Zidna ya Rab.
Amin ya Rab, zidna ya Rab.
Asante sana mtazamaji wa KTV TZ Online. Ni kwamba alhamdulillah rabbil alamin tumepata kuweza kusikia mawili matatu kwa yale ambayo aliokuwa ameyaongezea Sheikh Othman Maalim kwa kuhusiana na fadhila za Ramadhani. Lakini baada ya kumsikia Sheikh Othman Maalim, tutapata kusikia baadhi ambao waliohudhuria katika darsa hizi kwa siku ya leo. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ahlan wa sahlan.
Vipi hali salama?
Naona umefurahi sana leo.
Furahi sana kukutana na shehe wangu wa mara mwanzo Ramadhani ya mwanzo, tuko pamoja inshallah.
Umejifunza nini sasa katika darsa ya leo kuhusiana na fadhila za Ramadhani?
Darasa imejifunza za Ramadhani kuhusiana na kufunga ni muhimu vijana tusikae maskani, tuje nyumbani tusome darasa. Unapopata darasa ndipo na unapofahamisha wenzako, tukaja kwa wingi hapa tukajumuika sote. Kwa sababu na Ramadhani ni mwezi ambao ulikuwa mwezi wa rehma na mwezi ambao ulishuka Qur'an. Kwa hiyo kama tuko karibu na Qur'an, ambao dua yote ambayo ukiisoma, dua yote ukiiomba kwa mwezi huu kuanzia sasa hivi mpaka kuanzia magharibi kufutari, basi Allah anaitakabali dua moja kwa moja. Na Ramadhani hii dua tatu ambazo zilikuwa Allah anazitakabali: mwenye kudhulumiwa, mwenye kufunga Ramadhani na mwenye kutapeliwa.
Tayeb, unawaambia nini sasa vijana, na hususan sasa hivi tukiwa na vijana wa www.com, nasaha yako sasa hususan katika mwezi wa Ramadhani?
Na saha yangu nawaambia vijana, inshallah kwa Mwenyezi Mungu tuungane pamoja, tufunge Ramadhani, tumwabudu Mwenyezi Mungu wetu, tusali witri, ya Rabbi, na Mungu ajalie tusiache tena tukakaa tukafuata Ramadhani tukuswali. Kuswali ni kila siku bwana. Si Mungu katuumba sisi tuje duniani kuja tumwabudu Mwenyezi Mungu na kutupa riziki. Lakini leo tumwabudu Mwenyezi Mungu Ramadhani tu. No, Mungu haabudu Ramadhani, Mungu anaabudiwa kila siku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tuwe pamoja shirika Ramadhani, tumwabudu Allah na tuendeleze mpaka siku ya kufa kwetu. Sio tuabudu mwezi huu tu baadaye tuache tuende masafari yetu tena, ikifika tarehe Ramadhani 28, 29 tena watu wanasahau tena ma Facebook, marude gani, mambo kujiproud proud nini ujana. Tuacheni jamani, tunapita duniani tu hapa.
Asante.
Tunapita tu.
Asante sana Said.
Inshallah tuko pamoja.
Salimie maeneo ya Malindi.
Tamam, asante bwana.
Tamaman inshallah.
Shukrani inshallah.
Shukran jazila. Asante sana. Naam. Alhamdulillah ni kwamba tunazungumza mawili matatu na wale ambao waliokuwa wamesikiliza darsa hii kwa makini kabisa. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na unatokea wapi Sheikh?
Mi naitwa Ahmed Mbaruk kutoka Kiponda.
Sheikh Ahmed Mbaruk kutoka Kiponda mpaka kwa Mchina mwanzo hapa msikiti wa Sheikh Othman Maalim. Mawili matatu katika darsa ya leo.
Kwanza alhamdulillah, tunastahili kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama shehe wetu alivyosema kwamba si ujanja wala si uwezo wetu isipokuwa ni kheri ama ni rehma kutoka kwa Allah kutuwezesha mpaka leo tukawa tuko hai, kwa sababu wenzetu wa mwaka jana hapa leo wapo ambao hatunao tena. Kwa ni jambo la kumshukuru Allah mpaka sasa sisi tupo hapa na tukaweza kuhudhuria darasa hii. Kwa hiyo tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, sasa kwa mujibu wa mafunzo haya umechukua nini na kwenda kuwafikishia wale ambao waliokuwa hawajafika hapa katika darsa ya leo?
Alhamdulillah, faida ziko nyingi za darsa. Kwanza tulichoambiwa na shekhe, kwanza tuwe na takwa, na huko nyuma tulishawahi kuambiwa kwamba tusome au tufuatilie au tusikilize. Kama tumesoma alhamdulillah, lakini tupo ambao hatujasoma kama hivi tunafuatilia darsa, na wapo ambao hawafuatilii basi wasikilize japo kama ni kwenye TV kama hizi, kuanza kusikiliza darsa mbalimbali kwa kujifunza, kwa sababu huwezi kujua kama hujasoma, kama hujasikiliza au hujafuatilia. Kwa hiyo tujitahidi kufuatilia darsa, tujitahidi kusoma Qur'ani, tutapata takwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka si waja wake kuwa na takwa katika njia moja ama nyingine.
Tumeanza Ramadhan Mosque, katika pita pita zako au harakati au namna ilivyoanza Ramadhan, unaonaje ukilinganisha na zilizopita?
Alhamdulillah, kwa sisi tuliopo karibu na mashekhe au karibu na misikiti tunaojitahidi kuja misikitini, tunaweza kusema alhamdulillah, watu ni wengi kama unavyoona darsa zimechapuka, watu wanakuja wengi, na insha Allah tuwahamasishe vijana wenzetu, ndugu zetu, jamaa zetu waweze kuja katika darsa mbalimbali kwa ajili ya kujifunza mambo ya dini insha Allah.
Asante sana, nisalimie Kiponda bana. Na wewe unakaa karibu na ule muuza ubuyu pale Kiponda.
Insha Allah, shukran karibu. Allah akulipe khairi insha Allah.
Shukran. Amin ya rabbal alamin. Asante sana, shukran. Na mtazamaji mpendwa, ni kwamba tulikuwa tunapata mawili matatu kwa wale ambao waliokuwa wamehudhuria katika darasa ya leo ya Sheikh Othman Maalim. Alikuwa amezungumzia kuhusiana na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mengi tumeyapata, mengi tumejifunza tukiwa tumefungua siku ya leo, lakini ni mwendelezo wa matangazo ambayo yanayoendelea tukiwa tumekita kambi hapa katika msikiti wa Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliopo kwa Mchina Mwanzo, Zanzibar, Tanzania, almaarufu msikiti wa Sheikh Othman Maalim. Walillahi alhamdu, ni kwamba kwa sasa hatuna la ziada isipokuwa tukamatane na hadithi ambayo iliyosomwa na Sheikh wetu Sheikh Othman Maalim, man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Kwa hiyo muhimu zaidi ili kuweza kuthibiti kwa Ramadhani zetu ni muhimu tuepukane na yale mambo ya maneno ya kipuuzi, yani maneno ya uongo, kucheza makarata, madhumna na mabao na makadha, ili kuweza kupoteza wakati eti kwa sababu ya kwamba ili muda ufiki wa iftar. La, inatakiwa tuweze kuhudhuria darsa kama hivi katika misikiti mbalimbali, lakini hususan hapa msikiti wa Nur Muhammad uliopo kwa Mchina Mwanza, Zanzibar, Tanzania. Halikadhalika vile vile kuweza kufanya ibada mbalimbali kwa wale waliokuwa majumbani, kusoma Qur'ani na nyinginezo kama alivyotuhusia Sheikh Othman Maalim. Hatuna la ziada isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza kwamba tufanye haraka sana wakati wa iftar, lakini hiyo haraka yetu tuhakikishe kwamba tunakwenda sawaun bin sawia na tunaftari kwa vile ambao vilivyohimizwa, ikiwemo tende na vinginevyo. Wale ambao wa barabarani tuhakikishe kwamba tunakwenda vizuri, sio tena kwenda mbio na kuweza kusababisha ajali ili tu kwamba unakimbilia iftar. Tuwe makini, tuwe katika hali ya tamaman. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jal kuweza kufikia tamati ya matangazo yetu kwa wakati huu. Hal kadhalika kuweza kuishukuru crew nzima KTV TZ Online kuanzia kwa DOP Bwana OJ, hal kadhalika Dadi bin Ali, vile vile naye ndugu yangu Bwana Mwarabu Madi na ndugu yangu wa graphics naye si mwingine isipokuwa ni Hakia Malik, director au fundi mitambo naye si mwingine isipokuwa ni ndugu yangu Bwana Juma Maulid. Na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni, tunakushukuru sana sana. Zaiyati Yusuf Mariam, halikadhalika Ali Dingongo, halikadhalika Salma Bisalha na wengi wengineo, na halikadhalika naye mkurugenzi wetu wa KTV TZ Online Bwana Karama Awadh, asante sana. Asante sana vile vile Sheikh wetu Sheikh Salim Mardhia popote pale ulipo kwa sasa, asante sana. Sasa na uongozi wa Masjid Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiongozwa na Sheikh Thabit, nao tutakuwa nao baadaye, ijapokuwa kwa sasa wakiwa katika majukumu mengine. Tutakuwa naye hapa Sheikh Thabiti, tutakuwa naye hapa Maalim Rama, asante sana, na wengi wengineo ambao tutakuwa nao hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza haya na yale, kwa sababu wao ni wenyeji wetu katika msikiti huu. Hatuna la ziada basi isipokuwa usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mara baada ya salatul maghrib tukimaliza iftar, tutakuwa tena hapa katika swala ya Isha pamoja na rawah yurawih tarawih, tutakuwa hapa insha Allah, na mara baada ya tarawih tutaweza kuambizana mengine kadha wa kadha wa tamaman. Ama kwa hakika nisizungumze mengi, tutajiandaa kwa ajili ya maghrib na iftar insha Allah. Basi mpaka mara nyingine, akuagae si mwingine isipokuwa ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, hujulikana kama kijana wa tamaman. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.